Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kiatu ambacho Diamond Platnumz alitangaza kukivaa kwenye uzinduzi wa EP ya Zuchu ndio kiatu ambacho pia Harmonize ametinga nacho kwenye uzinduzi wa ubalozi wake mpya ambao ulikuwa umetangazwa siku ya jana, na Harmonize akawa ameuburuza pia siku ya jana uzinduzi wa yeye kuweza kujipatia ubalozi wa moja kati ya mabenki makubwa zaidi hapa nchini Tanzania. It was something amazing mpaka watu wanasema bwana, hani masharti ya mganga ama ni nini? Sasa mwana HAS_BILLION, ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa ndani ya HBTV, mimi ni Tage HAS_BILLION. Hakikisha tu kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili twende tukatazame wote kwa pamoja hii video mwanzo hadi mwisho like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, wakati wa uzinduzi wa EP ya Zuchu, EP ambayo ilikuwa imebeba nyimbo nyingi kidogo, unaambiwa miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz alivisisitiza na kuwauliza watu ilikuwa ni nitoke vipi watu wangu, nivae kiatu cha aina gani watu wangu, na aliwapa option of course, aliwaambia hivi, nitinge kiatu cha JEJE ama nitinge kiatu cha Gere? Ilikuwa ni swali ambalo alikuwa ameuliza watu kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram. Na kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuwauliza watu nitoke na kiatu cha aina gani kati ya hivyo viwili, kiatu cha JEJE na kiatu cha Gere, kila mmoja alikuwa anatoa maoni yake kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaona like hey, Mondi hey, tupia hiki hapa, lakini kila mmoja alikuwa anazungumza kwa kila ambacho alikuwa anakiona kwake ni sahihi zaidi kutupia. So kila mmoja akawa anaachia maoni kwa kila ambacho alikuwa anakiona like yeah, ukifanya hivi utapendeza na utabamba zaidi, lakini ukifanya hivi utapendeza na utatisha zaidi. So akawa ameamua kuchagua kimoja tu, kutimba na kiatu ambacho alikuwa amekipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na hapo ikawa ni mwisho wa maneno. Na mpaka tunakwenda kuitazama ile live ambayo ilikuwa inaendeshwa pale live kwenye uzinduzi ambao Zuchu alikuwa anaufanya, basi tuliona kweli bwana aliweza kutokelezea na kile kiatu ambacho alikuwa amekitangaza kwamba nitoke na kiatu hiki ama hiki, lakini kile ambacho alikiposti ndio kiatu ambacho alikuja mwisho wa siku akatoka nacho. Unaambiwa sasa maneno yamekuwa ni mengi mitandaoni mara baada ya Harmonize na yeye kuweza kutokelezea kwenye uzinduzi ambao umefanyika siku ya jana. Nadhani niliwasogezea video ambayo ilikuwa inaonyesha uzinduzi ambavyo ilikuwa, lakini pia namna ambavyo Harmonize aliwasili kuanzia anaingia mpaka anafikia sehemu ya kusign mpaka anafikia sehemu ambapo kulikuwa kuna tembo mzito na kulikuwa kuna mrembo pembezoni ambaye naye pia alikuwa anamkaribisha Harmonize. Nadhani hiyo sio issue kwa sababu tayari nishawasogezea hiyo habari siku ya jana, na tayari kwa kila mwana HAS_BILLION live alishaipata hiyo habari and we got nothing to speak about this, au sio? Hivyo sasa ule mkwaju ambao Harmonize aliutupia, oh yeah, hapo ndipo shida ambapo ilikuwa imeanzia. Kila mmoja akawa anajiuliza, Hamo, mbona kama vile huu mkwaju ni mkwaju wa Chibu Dangote? Harmonize ndo hivyo, alikuwa na uwezo wa kujibu kwa sababu pia alikuwa asikii kile ambacho watu walikuwa wanakiongea, lakini maneno yalikuwa ni mengi, watu wakawa wanasema hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii kitu bwana, hii kitu vipi, hii kitu jamani, mbona kama vile mle mle, yani nikiangalia kile kiatu ni kile kile. Nikasema hii ni kwa ajili ya kuwasogezea wana HAS_BILLION ya kwamba bwana, hebu jaribuni kutazama kidogo hiki kiatu ambacho Harmonize amekitupia na hiki kiatu pia ambacho Diamond Platnumz alikitupia, alafu mtuambie hivi ni kweli yanayosemwa ni kweli ama sio? Oh yeah. So hii ndo hali halisi ambayo ilikuwa inaendelea zaidi mitandaoni siku ya jana mara baada ya Diamond Platnumz kuonekana kiatu alichokivaa ndo kiatu ambacho pia kilikuwa kimevaliwa na Harmonize, na mimi kazi yangu ikawa ni hiyo kuhakikisha pia nasogezea the big story ambayo imeweza kujitokeza. Sasa uhalisia ni kwamba Harmonize siku ya jana aliweza kukabidhiwa ubalozi wa kuwa balozi mpya wa benki Ya Tanzania ambayo iliweza kumfanikishia hilo, na ni moja kati ya tenda ambazo yeye kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine aliweza kufanikiwa kuweza kupata. Lakini pia mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka sana, kwa sababu ile mwaka unaanza tu HARMONIZE ameanza kuingia kwenye level za kuwa barozi ama ambassador wa makampuni kadhaa ambayo yameweza kuamini uwezo wake na kusema huyu mtu wangu ni lazima nimsogeze karibu na mimi ili aweze kunisogeza karibu na mashabiki zake. Na sasa hivi of course amefanikiwa kuwa na followers wengi sana mitandaoni, kuanzia kwenye platform zote ambazo amekuwa akizitumia. Ukienda Facebook, ukaenda Instagram, ukaingia YouTube, ukaingia pia kwenye Audiomack, ukaingia live streaming ambazo zimejitokeza kwenye mitandao mikubwa zaidi, utagundua kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amejaliwa kuwa na wafuatiliaji wengi vibaya mno. Lakini pia ukipata airtime ya kuweza kupitia kwenye kazi zake, utagundua ya kwamba amekuwa na followers wengi zaidi mitandaoni, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimpa pia airtime ya kuendelea kuaminika na kupewa ubalozi kila inapoitwa leo. Sio kama HAS_BILLION mzee, yani tuna followers lakini sio hivyo. Hauwezi ukafikia hatua kujikompare na HARMONIZE kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi, but we are unique and we are great kwa pale ambapo Mwenyezi Mungu pia ametujalia, and I guess pia wana HAS_BILLION nyinyi ni mashahidi eh? You got time to visitors na mnatupa pia airtime ya kuendelea na kutupa nguvu za kuendelea pia kuwasogezea update. Nadhani pia mwakani na kabla mwaka huu pia kuweza kuisha, ni lazima tutakuwa na wadhamini au vipi? Yeah, ni lazima tutakuwa tumeshaingia kwenye level hizo kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Tunajipa uhakika kwa sababu tunajua Mungu ndio kila kitu, lakini pia anakuambia unapokuwa unahitaji jambo ni lazima utangulize imani zaidi na usiwe na doubt juu ya kile ambacho unakuwa unamwomba Mwenyezi Mungu. So hivi ndivyo ambavyo hali halisi imekuwa ikiendelea, lakini pia ndivyo ambavyo hali halisi ambavyo ilikuwa imejitokeza. So HARMONIZE akawa amefanikiwa kuweza kupewa ubalozi wa kampuni ya kinywaji hapa Tanzania, ikawa ni jambo lake la kwanza kuweza kupata huo ubalozi. Lakini pia kama itoshi ni kwamba pia amefungua mlango mwingine wa kukabidhiwa ubalozi wa benki ambayo sasa hivi inamdhamini na yeye ni balozi wa benki hiyo kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Na unaambiwa pia aliweza kuimba wimbo ambao ni wimbo wa kupromoti benki yake ambayo imemkabidhi ubalozi, na kuanzia hapo tena analo lisongi lingine jipya kabisa, yani dude jipya kabisa ambalo ameweza kupewa na kulifanyia pia wimbo ambao ni kwa ajili ya promotion ya hiyo benki yao pia. Lakini pia kingine ni kwamba HARMONIZE atazidi kutusua na kwenda international, kwa sababu mwanzoni alikuwa anababaishwa na kuhangaishwa na yeye kuwa na makao ya kuweza kukaa. Alikuwa anahangaika ni wapi mzee nitaenda nikae niendeleshe mambo yangu kama kawaida, na akawa ameweza kufanikisha kuwa na sehemu ya kukaa. Sasa hivi yuko mjengoni ndani ya Konde Gang. Hapo ndipo ambapo mambo yote yanapotengenezwa, hapo ndipo ambapo kila jambo linakarabatiwa, na sasa hivi unaambiwa HARMONIZE ni moto wa kuotea mbali. Ndani ya Konde Gang anaendesha karibia kila jambo ambalo analipanga ndani ya Konde Gang, anasimamia kila mchongo ambao yeye anakuwa ameusema. Mimi nasema mchongo kwa sababu unajua sasa hivi watu wanakuambia lugha za ujana zinakuwa zinabamba zaidi, na isitoshe watu wazima wote wanakuwa wanafahamu lugha zote za vijana kwa asilimia kubwa, lakini vijana inakuwa ni ngumu sana kuweza kufahamu lugha za watu wazima. Lakini pia kwa kweli mwana HAS_BILLION unaweza kuniambia hivi ni kwa nini watu wengi wanapenda kutumia lugha za ujana? Bwana chongo meka vipi? Hizo mambo usiniletee bwana. Lakini pia amekuwa akitumia maneno mengine ambayo wao wanaona maneno yananifavor nikiyatumia ujue yananifanya niweze kufika kule ambapo mimi nahitaji kufika. Maneno yamekuwa ni mengi sana, hivyo wanaweza kujizorea zaidi mambo ambayo anawapeleka mbele zaidi kwa namna moja ama nyingine. Hebu niambie kwa upande wako wewe pia unahisi ni kwa nini HARMONIZE ametinga lile buti ambalo limefananishwa na buti la DIAMOND PLATNUMZ, ama ni mabuti ambayo yana mambo fulani hivi kwa ndani na watu bwana. Tanzania ina vituko sana. Kuna sehemu nimepita nikaona watu wamesema siri nzito imewekwa kwenye viatu vya JJ vya Diamond ambavyo HARMONIZE amevivaa, na wanakuambia kuna siri ya Freemason ndani yake. I don't know that. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,